Mungu akafungue milango kupitia hiyo biashara. Utoke kwenye level ya faida ya kawaida ukaingia kwenye level ambayo sio ya kawaida. Katika jina la Yesu aliye hai, mikono yako ikazalishe faida inayopita kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukawa unalima kidogo tu ka garden, ila garden hiyo unavuna mavuno yanayopita kawaida. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kitu gani ambacho kinaamua uwezo wako wa kuzalisha matokeo yanayopita kawaida? Ni nguvu iliyoko wapi? Ndani yako. Nguvu iliyoko wapi? Ndani yako. Sema amen. Inaamuliwa na cheo chako rohoni. Hey. All right. Naomba tuendelee pale. Mstari wa ngapi? Wa 12. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Umeona, pepo wana respond sio kwa sababu jina la Yesu limetajwa. Pepo wana respond kwa sababu mavazi ya Paulo yamemgusa mwenye pepo. That is a very highest rank. Umeelewa ninachoongea? Maana yake sometimes unaweza ukachukua leso hapa, unasema basi hii leso unaenda nayo nyumbani, unaenda tu unaiweka nyumbani, ghafla biashara zako zinaanza kwenda, mambo yako yanaanza kwenda. Unauliza kitu gani kimetokea? Kumbe kuna leso tu, leso tu, leso tu. Imagine mpaka pepo wanatambua leso ya mtu mwenye cheo katika roho. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kansa ilikuwa inatambua hii leso imetoka wapi? Imetoka kwa Paulo, hatuwezi kukaa. Magonjwa ya kansa yanatoka piu, kwa sababu kansa ni roho. Kwa hiyo kansa zikawa zina respond kutoka kwenye leso ya Paulo. Sio kwa jina la Yesu limetajwa, no, ila kwa sababu imetoka tu kwenye mtu ambaye ana rank ya juu rohoni. Watu wa Mungu, mnanielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo hadi mapepo yakawa yanafahamu. Na utajuaje mapepo yalikuwa yanafahamu? Angalia hapo. Twende mstari wa 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, oho, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Now listen, hawa wana wa Skewa wamekutana na watu ambao wana pepo, na hawa jamaa walikuwa ni wapunga pepo, maana yake walikuwa waaguzi. Umeelewa ninachoongea? Wakajaribu kufanya uaguzi, pepo hawatoki. Wanafanya uaguzi, pepo hawatoki. Then wakakumbuka, wakasema kuna jamaa mmoja alikuwepo hapa mjini, alikuwa anatoatoa sana pepo kwa jina la Yesu, alafu pepo alikuwa anatoka kwa wepesi. Wakasema okay, ngoja sasa tutoe pepo kama alivyofanya yule jamaa. Maandiko yanasema wakaanza kusema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Manake walijua ya kwamba Paulo huwaga akitamka ili jina matokeo yake yanakuwaje. Okay? So wakatamka. Tuone kitu gani kikatokea. Hey. Mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Imagine, pamoja na kwamba walikuwa ni wana wa kuhani, lakini walikuwa ni waaguzi. Hatari sana. Maandiko yanasema mstari wa 15, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu tunafanyaje? Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? So ni afadhali mngetafuta mavazi ya Paulo mngekuja nayo, kwa sababu Paulo huyo tunamjua, shughuli yake tunaielewa, huaga akitushughulikia tunaelewa anavyotukongote. My God, mnanielewa ninachoongea? Maana yake rohoni mapepo yanatambua ranked person.
Yanatambua mtu ambaye yuko ranked. Sometimes mapepo haya respond kwa sababu umetamka kwa jina la Yesu. No. Na ndio maana Yesu alipokuwa akitokea, Yesu ni ranked rohoni, yuko juu rohoni. Maandiko yanasema pepo walikuwa wakipiga kelele, kwa nini umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kwa nini yanapiga kelele? Yanapiga kelele kwa sababu Yesu alikuwa ni ranked man in the spirit. Kwa hiyo mara zote pepo ana respond kutokana na ranki ulionayo kabla ya kurespond kwa jina la Yesu unalotamka mdomoni. Umeelewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Angalia hapa maandiko yanasema hata alivyotaja pepo mwenyewe anataja kwa order. Anasema Yesu tunamjua kwa sababu oda yake ni ya juu. Hivi mnaelewa ninachoongea? Pepo wa kwanza kusema Paulo tunamjua, anasema bwana mkubwa Yesu tunamjua. Lakini kuna mtumishi wake mmoja pia anaitwa Petro, anaitwa Yohana, anaitwa Paulo, tunawajua hawa. But who are you? Who are you? Unapoenda kwenye biashara, shetani anakuuliza, okay, mtu fulani tunamjua, mtu fulani tunamjua, lakini wewe ni mpya kwenye hii biashara, wewe ni nani? Kwa hiyo kabla biashara haijaanza kurespond kukupa faida, biashara itataka kujua renki yako rohoni ni nani. Utaingia kwenye ndoa, hiyo ndoa yako ili ikae miaka ya kudumu kwa kicheko na furaha, hiyo ndoa itakuuliza, who are you in the spirit? Who are you? Umeelewa ninachoongea? Unaingia ofisini, wanakuuliza kwenye ofisi, okay boss, naona umepandishwa cheo, lakini je, kuna mganga yoyote umeenda kwake? Maana yake wanatafuta kujua renki yako rohoni. Ni mganga yupi ambaye anakusaidia kuwa na matokeo, anasaidia wewe kulinda kiti chako. Maana yake wanatafuta kujua renki yako ni nani. Wana wa Skewa wakaulizwa maswali. Sasa unajua nyie vijana tunafahamu. Okay, Yesu tunamjua. Huyu mzee bwana sio wa kawaida. Heshima kwake. Lakini pia Paulo shughuli yake ni pevu. Akija hapa nakwambia anatupiga kweli kweli. Lakini tukicheki huku hatuwajui nyie. Nyie ni akina nani? Maana yake Yesu alikuwa na track record ambayo inaonesha ya kwamba sio wa kawaida rohoni. Paulo alikuwa na track record. Kila mahali alipopita rekodi yake inaonekana mapepo yalikuwa yanakimbia. Rekodi yake inaonesha vibwengo walikuwa wakai. Rekodi yake inaonesha wachawi walikuwa wakai. Rekodi yake inaonesha waganga walikuwa hawezi kustahimili. Rekodi yake inaonesha watu waliobadilika. Rekodi ya Paulo ilikuwa sio ya kawaida. Nao mapepo yakaanza kuuliza wana wa Skewa, okay, tunawajua hawa jamaa na renki zao za kiroho, tunajua kwenye ulimwengu wetu wa roho tunawafahamu hawa jamaa, hawashikiki, hawa jamaa ni makamanda, hawa jamaa wanapigaga, hawa jamaa wanakuambia ni hatari, lakini wewe ni nani? Haturespond kwa sababu nyie ni watoto wa kuhani. Renki yenu ni ipi? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Renki yenu ni ipi? Achana na sauti kubwa, unajua pepo toka, pepo toka, mapepo yanauliza renki yako ni ipi? Hatu respond kwa sababu sauti yako ni kubwa. Tuna respond kwa sababu ya rank ulionayo. Kwenye biashara mapepo hayakimbii kwa sababu wewe unajua kuongea. Umewahi kujua kwamba kuna watu wanatia huruma wanapouza, jamani, mteja karibu, niungishe, hey, jamani, hata kimoja. Alafu wateja wanasema tunashukuru sana, tunaingia hapa. Inakuma, unasema nakupunguzia bei, nakuuzia nusu ya bei. Anasema hapana, ninaingia hapa. Hapo ni swali unaulizwa. Huyu jamaa pembeni yako tunamjua, lakini wewe ni nani? Una jina ndugu? Rohoni una? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo rohoni kuna vyeo.
Na kila mtu anatambulikana kwa cheo chake. Wewe je, una cheo gani? Geukia jirani yako, uliza, wewe je, una cheo gani? Wana wa Skewa wanaenda kutoa pepo, halafu wanasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Sasa okay, asante, umetuambia tutoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Biashara yako inakuuliza wewe ni nani? Ndoa yako inakuuliza wewe ni nani? Mji wa Dodoma unakuuliza wewe ni nani? Kwa nini tukuitikie? Wewe ni nani? Lazima utu wako wa ndani uweze kugrow big. Lazima utu wako wa ndani uwe powerful, kwa sababu mapepo ya mji yatakuja kukuuliza wewe unayesumbua mji huu ni nani? Huu mji wa Chang'ombe tulizoea huko na utulivu. Wewe unayepiga kelele za kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wewe ni nani? Do you have an answer? Unajibu la kujibu au una stories za kutoa? Do you have any record that prove that you are a man, you are a ranked man in the spirit? Una rekodi yoyote ambayo itafanya mji wa Dodoma urespond kwa ajili yako? Do you have any record? Oh. Ona kitu gani kilitokea? Mapepo yalikuwa yanahitaji certificate. Do you have any certificate? Je, ulipitia jeshi lolote la ukuruta? Je, ulipitia jeshi lolote la ukomando? We ni nani bwana? Wana wa Skewa wanasema, unajua sisi bwana, sisi ni watoto wa kwani, sisi ni watoto wa kwani. Angalia mstari unaofuata. Yule pepo akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Biashara inakuuliza, okay, huyu bosi tunamjua, huyu tajiri wa hapa mjini tunamjua, anachukuaga madawa kwetu, huyu hapa tunamjua. Watu wanaofikaga level za bilionea tu, hawa watu waga ni wafanyakazi wetu, ni watu ambao wanafanya kazi zetu, huaga wanachinjaga, huaga wanatoaga kafara. Wewe umekuja kwenye mji huu na unataka ustawi kibiashara, wewe ni nani? Wewe ambaye tumeshaweka level kwenye mji huu, makanisa yasizidi watu 3,000. Wewe unayesema nitakuwa na watu 100,000, who are you? Who are you? Wewe umetoka wapi? So wanaanza kuangalia rank yako rohoni. Jesus. Angalia mstari unaofuata wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza. Akawashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Now listen. Hao pepo akasema okay, ngoja basi tutoshane nguvu kwanza, tuzitwange. Pepo wakaanza kupiga mdogo mdogo, 2 3 2 3 2 3, akamtoa suruali. 2 3 2 3, akatolewa kanzu. 2 3 2 3, akavuliwa barakashia. 2 3 2 3, akapokonywa viatu. 2 3 2 3, jamaa boxer haipo. 2 3 2 3, akaparuliwa. Jamaa akasema hapa sasa nguo siwezi kuchukua, viatu siwezi kuchukua, kinachofuata ni kukimbia. Mapepo yanauliza wewe ni nani kwenye hii biashara? Na ndio maana kuna watu wanatoka kwenye biashara fulani hawana kitu, hasara ya kutupa, kwa sababu mapepo yanakuuliza wewe umekuja kwenye hii biashara, wewe ni nani? Kwenye biashara hizi za madini wanaoingiaga lazima utoe kafara, angalau utoe watu 7 kafara, angalau ufanye 1 2 3, angalau umfanye mama yako au baba yako kichaa, au mtoto wako mmoja umfanye zezeta, au uue watu kadhaa. Wewe ni nani unakuja kwenye biashara za madini? Then unaondoka pale na hasara. Mapepo yanauliza wewe ni nani? Unasema mimi tu, mimi siwezi kutoa kafara, siwezi kufanya nini. Nisikilize, Lazima uwe na nguvu za Yesu ndani. Ni either uwe na Yesu aliyejaa. Hakuna alternative kwenye haya maisha. Ni either uwe na Bwana au uwe na shetani. Hakuna mbadala. Kuna mtu anasema unajua mimi nafanya tu biashara. Biashara ni bidii. Waulize wenzako, biashara sio bidii. Biashara ni nini uko tayari kulipa kabla hujapata faida? Ni nini uko tayari kutoa kabla hujapata faida? Hakuna mbadala. Ni either ujitoe mzima mzima kwa Yesu au ukajilaze makaburini. Hawa jamaa wanaenda wanaingia kwenye biashara isiyowahusu, walitoka uchi. Ninakuombea katika jina la Yesu, hautatoka uchi kwenye hiyo biashara, hautatoka uchi kwenye hiyo ndoa, hautatoka uchi kwenye hiyo kazi, hautatoka uchi kwenye hiyo ofisi. Ninakutenga na kila aibu ambayo shetani alikusudia uwe nayo katika jina la Yesu aliye hai. Unajua shetani naye anaangalia, hawa jamaa ndawakomesha, hawa jamaa ndafanya nini? Ndawakomesha, ndawaaibisha. Hatutaaibika, hatutaaibika, hatutaaibika. Sisi ni makamanda, hatutaaibika. Maandiko yanasema, na yule aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda. Maana yake unapokemeaga pepo kuna kuwaga na mashindano. Ni either pepo likushinde au ulishinde. Maandiko yanasema ili pepo likawashinda. Kwenye biashara ni either uwashinde au wakushinde. Kwenye ndoa ni either uwashinde au wakushinde. Ni swala la maamuzi kwenye ya maisha. Unataka uwe na renki gani rohoni? Mazoezi yako yataamua renki yako. Haya, Precious amenielewa. Nasema hivi, mazoezi yako yataamua ubabe wako wa rohoni. Kama una maombi ya kichovu, hautoboi kwenye mji. Nisikilize nikwambie ukweli, Dodoma ni mji wa kisiasa, ni mji wa biashara, ni mji wa wasomi. Hapa kila mmoja ni mjanja mjini. Ukiingia Dodoma hapa, kila mtu anaonekana kama afisa usalama, usalama wa taifa. Yaani ukiona kila mtu amevaa kaunda mjini. Na kila mtu yuko bize. Ukimwangalia hivi amevaa miwani meusi. Awe mchungaji anataka aonekane usalama wa taifa. Awe prophet anataka aonekane usalama wa taifa. Awe tu muuza machinga anasema mimi ni usalama wa taifa, msinione hivi, msinione hivi. Unaelewa ninachoongea? Kila mmoja anataka aonekane juu. Wengine wanatoa na kafara. Wewe umekuja kwenye huu mji, una nini ambacho kitakufanya uwe juu? We will never be down. We will never be down in this city. We will be the topic of the city. Nasema hivi, Bwana atatufanya kuwa kichwa cha mji. Hatutakuwa kawaida kwa jina la Yesu. Hatutakuwa kawaida in the mighty name of Jesus. Hatutakuwa kawaida in the name of Jesus. Na kwa taarifa yako, Bwana ametupa mji huu. Nasema na kwa taarifa yako, Bwana ametupa mji huu. Bwana ametupa mji huu. Nisikilize mtu wa World Shakers. Nasema hivi, Bwana ametupa mji huu. Tuna sehemu yetu kwenye huu mji. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Yaambie mapepo, Yesu ni baba yetu. Yesu ni baba yetu. Yakikuuliza we ni nani? Haya, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Sisi ni uzao wa kikuhani. Sisi ni uzao mteule, uzao mteule. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni taifa takatifu. Sisi ni watu wa milki ya Mungu. Tunaingia sokoni, sisi ni watu ambao tumeshatengenezwa tufanikiwe sokoni. Tunaingia kwenye makampuni, Bwana ameshatuweka tufanikiwe.
Na ninakuombea katika jina la Yesu, utafanikiwa mchana kweupe. Utafanikiwa mchana kweupe. Utafanikiwa mchana kweupe. Utafanikiwa mchana kweupe. Barabara za Chang'ombe zitapokea gari lako. Zitapokea gari lako. Sio gari la kawaida, gari lako zuri. Nasema sio gari lako la kawaida, gari lako zuri. Kila mahali ukipita utaheshimiwa. Nasema kila mahali ukipita utaheshimiwa. Mkono wa Bwana utatembea na wewe. Nasema mkono wa Bwana utatembea na wewe. Nasema mkono wa Bwana utatembea na wewe. Nasema mkono wa Bwana utatembea na wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 17 tunamalizia. Hapa tutaendelea kesho. Ay, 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 ay. Kaya barados kabahades. Hey, hey. Mstari wa 17. Habari ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Sema amen. Sema amen. Tutaanza very soon. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu. Tutaanzisha program ambayo hatutakuwa tunaenda sokoni nao just to preach. Tutakuwa tunaenda sokoni kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Tutakuwa tunaingia mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Nao hatutakuwa tunaenda kusema Yesu anaokoa tu. Come on. Tutakuwa tunaingia tunakutana na wagonjwa. Bam. I want to tell you, we have power. We have power. We have power. We have power. Chang'ombe isikie, we have power. Dodoma isikie, we have power. Hey, ya. Maandiko yanasema jina la Bwana Yesu likatukuzwa, na wengi wale walioamini wakaja wakaungana wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Kabla tujaenda mbele, nisikilize. Watu wataanza kuja hapa na uchawi wao kuchoma. Tunawaamuru wachawi wote katika jina la Yesu. Wachawi wote wa mji huu, wachawi wote wa Chang'ombe, katika jina la Yesu waanze kumgeukia Yesu. Waanze kumgeukia Yesu. Roho ya ulevi inaondoka katika jina la Yesu. Inaondoka Dodoma, inaondoka Dodoma, inaondoka Dodoma, inaondoka Dodoma katika jina la Yesu aliye hai. Watu wanaanza kumgeukia Bwana. Watu wanaanza kumgeukia Bwana. Watu wanaanza kumgeukia Bwana. Maelfu wanaanza kumgeukia Bwana. Wachawi wanakuja kumgeukia Bwana. Wanakuja kumgeukia Bwana. Wanaachia akili za watu wa Chang'ombe. Wanaachia mioyo ya watu wa Chang'ombe. Wanaachia utajiri wa watu wa Chang'ombe katika jina la Yesu aliye hai. Na Dodoma inaokoka. Dodoma inaokoka. Dodoma inaokoka. Dodoma inaokoka. Sifa za Bwana zinavuma toka Dodoma. Nasema sifa za Bwana zinavuma toka Dodoma. Nasema sifa za Bwana zinavuma toka Dodoma. Nasema sifa za Bwana zinavuma toka Dodoma. Sifa za Bwana zinavuma toka Dodoma. Zinavuma toka Dodoma. Zinavuma toka Dodoma. Zinavuma kwenye ofisi yako. Zinavuma kwenye biashara yako. Zinavuma kwenye ndoa yako. Sifa za Bwana zinavuma kila mahali. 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 In the name of Jesus. Maandiko yanasema mstari wa 20. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Kuna mtu ananielewa? Ni watu ambao ni ranked persons ambao wanaweza kufanya neno la Bwana lishinde kwenye mji. Aha.
Unanielewa ninachoongea? Ili uende kushinda kwenye biashara, sio tu kwamba neno la Bwana limekaa ndani yako, but who are you? Who are you? Mapepo yakija kwenye biashara, yanapoangalia biashara za kuloga, zikikuta kwako zinauliza we ni nani? Do you have an answer? Je, una majibu? Do you have answers? Ninakuombea katika jina la Yesu. Jioni hii ya leo unaipokea neema isiyo ya kawaida. Unaipokea neema isiyo ya kawaida. Paza sauti yako na umshukuru Bwana. Paza sauti yako na umshukuru Bwana. Jeremiah prayer. Paza sauti yako na umshukuru Bwana. Paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako.
Rakadabashanta Rakoska brata karados yamanta brakatala baratai enta braka shanda baratoska ikarabashada baratos kembrakatanama irakasko breketele gavranto rakabashata rantos katai rakabashada barakadabasha enta rapakata dabashata rakadabashantos kabrataka rapakata barataya elibrakabashanta rapakata dabashada barakadaba rapakata bashata ikaroshi atanama rakabashele televedeta rapakada bashanda eleparata bashada barata arapata barata arapada barata barata ekaroshi amanta likarabashanda likarabashanda arapabada bada barata barata arapalatos kabrata eleparada barata arapalosi amanta rakabasha rabakada barata elita baratenama rapakata bashada arapakata bashada eleparada bada bada rapakadeshia tanama alaparata barataya eleparada bada balata arapata barataya elepaparada bashanda arapaparakada bada badata alia parata alaparada badatana arapada badata barata arakabashadaba alita barataya eleparakabashata rakababadakadababadataya eleparata ikarasha rakabashanda rapapara rapadaba arapaparada paraba alaria elepapa eleparada arapakadabashadaba.
Akabarara. Shakata. Paya badaba. Rapaya. Shabadaba. Shabadabadabadaba. Shabadabadaba. Rapa. Shaba, shaba, shaba. Shabada. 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 Shabadaba. Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, ninakushukuru.
Baba.